Kutana na familia ya watoto wanne wa kike. Huyu ndio dada mkubwa, anaitwa Toke. Toke ni mtu wa fashion, amefungua duka kubwa sana la nguo, lakini shida ya Toke ni moja tu, anapenda sana minyanduano, habagui achagui. Na leo amemvamia huyu mteja wake anaitwa Hassan. Huyu ni dada wa pili anaitwa Viv. Kinyume na Toke, Viv ni mwaminifu sana kwa bwana wake. Huyu bwana wake Viv anaitwa Josh. Josh na Viv wapo kwenye mahusiano kwa miaka 8 hivi sasa. Ndugu yangu, ukisikia yale mahusiano sugu ndio haya. Huyu ni dada wa tatu anaitwa Christabel, ni mkurugenzi wa kampuni kubwa hapa mjini. Kiufupi tu ni mwanamke wa viwango. Embu nieleze, ni kwa nini kila mtu kwenye hii ofisi amevaa nguo nyekundu? Boss, ni Valentine. Nini? Hii ndio sababu kila mtu amevaa nguo nyekundu kama mganga. Na huyu ni mdogo wao wa mwisho anaitwa Kitan. Kitan amekuja kuwapa taarifa dada zake kuwa anakaribia kuolewa. Hii haiko taarifa njema kwa wote, kwa maana katika dada zake wote hakuna hata mmoja aliyeolewa. Na wakati huo huo mama yao akaingia, na kumbe alikuwa akiwasikia watoto zake wakiwa wanaongea. Hivi ni kwa nini nyewe watoto mnaweka ngumu kusikia mdogo wenu wa mwisho anaolewa? Na wewe kubwa jinga umekaa hapo unashindwa kuja kunipokea mzigo? Mama, siwezi kuharibu kucha zangu. Hivi ni wewe niliyetumia muda wangu kukulea mtoto usiyeweza kumsaidia hata mama yako, eti ni kisa kucha zako za kubandika, ila kutafuta ndoa. Masimango ya mama yakaendelea hadi kwenye meza ya chakula. Hivi nyie hamuoni hata mshipa wa aibu? Hamuoni huu ni uchuro mdogo wenu wa mwisho anaolewa? Nyie dada wakubwa mmekaa tu. Mama, huu ni muda wa Kitan. Hebu funga bakuli lako. Unadhani hapa ni kwa wafanyakazi wako? Hivi nilikosea wapi kuwalea nyie? Hususan wewe Toke. Mama, unajua kabisa ndoa sio vitu vyangu. Kama unataka mjukuu nitakuletea. Nani atakuwa baba wa huyo mtoto? Kwa nini nihangaike wakati kuna mimba nyingi za kupandikiza? Fukuto la mama kutaka ndoa likaanza kuingia kwenye vichwa vya mabinti zake. Viv akiwa na Josh kinawaka leo. Viv anataka Josh amvishe pete. Licha ya kuwa kwenye mahusiano kwa miaka 8 hivi sasa, lakini bado Josh anasema hayupo tayari kumvisha pete Viv. Maisha yake hayajakaa sawa. Yaani hivi vyote unavyoviona, bado Josh anasema maisha yake ni magumu. Ndugu yangu, kweli hapa kuna ndoa? Huku kwa dada mkubwa Toke yupo na Hassan, yule mteja wake wa dukani. Hassan yupo bize chini ya uvungu, Toke anasindikiza kwa miguno tu. Baada ya kumaliza show, simu ya Hassan ikawa inaita, inatoka kwa mke wake. Toke anajua fika kuwa mwamba ana mke wake, lakini ndio kashapenda utumbo, inabidi akubali nzi wawe karibu naye. Madada wakubwa wakaitana wajadiliane kwenye harusi ya mdogo wao watafanya nini, lakini katika wote ni Viv pekee anaonekana hana shauku na harusi ya mdogo wake. Christabel na Toke wakamchamba Viv kuwa ni mbinafsi na ana wivu. Baada ya kupewa vidonge na dada zake, Viv akadanganya kuwa eti amevishwa pete na Josh. Kwa uongo huo kila mtu akagoma, Viv ni muongo. Ili aonyamazishe ndugu zake, Viv akazidi kumkomalia Josh amvishe pete. Viv anafosi sana avalishwe pete na Josh. Josh hataki kusikia hizo mambo kabisa, akatoka kitandani na kumwacha Viv yuko peke yake. Huku kwa mdogo mtu ambaye ni Kitan. Kitan yupo kifuani kwa mume wake mtarajiwa aitwaye Diran. Kitan akamwamsha Diran aje naye waende kanisani. Diran hataki kukanyaga kanisani. Kitan ikabidi amfuate Diran na amuulize ni kwa nini hataki kwenda kanisani. Alichoambulia kukipata Kitan ni kipigo. Kimbilio la Kitan likawa kwa dada yake ambaye ni Christabel. Kitan akamuelezea yote dada yake jinsi Diran alivyobadilika sana siku hizi. Diran amekuwa na mkono mwepesi sana, kupishana kauli kidogo tu anakupiga. Christabel akamwomba Kitan aachane mara moja na Diran, lakini cha ajabu Kitan hataki, moyo wake umeshampenda sana Diran. Tuje huku kwa Josh na Viv. Viv amepokea simu kutoka kwa mama yake. Mama anadai yupo mlangoni ameshafika.
Viv akamlaumu mama ni kwa nini anakuja nyumbani kwa watu bila hata kutoa taarifa. Josh na Viv wakashuka chini kwenda kumpokea mama yao. Kilichomleta mama ni kimoja tu, amepewa taarifa na Christabel kuwa Viv amevalishwa pete na Josh. Hadi Josh mwenyewe akashangaa, mbona hajawahi kufanya hivyo, ila ikabidi aende na beat. Akazugazuga kama ni kweli vile amevalisha pete Viv. Mama akawataka Josh na Viv wapige goti awaombe. Josh na Viv wakapiga goti, wakapewa baraka na mama. Ameshazama kwenye penzi zito na aliyekuwa mwanafunzi mwenzie wa sekondari. Huyo jamaa anaitwa Chuku. Baada ya siku kadhaa, Chuku mwenyewe akaja kumuona mchumba. Si unajua shetani hajawahi kuruhusu jinsia mbili wasio na undugu wakae peke yao. Basi Chuku akajiongeza, akamtafuna Christabel. Huku kwa mdogo wao Kitan na Diran bado vita ni mbichi. Kitan akiwa anapika, Diran akaja jikoni akachukua sahani. Babe, ungesubiri namalizia kupika. Nani amekwambia ninataka kula kila unachokipika? Ila mpenzi, si nimesha kuomba msamaha. Maziwa yako wapi? Yaliisha jana nikasahau kukuambia. Diran akamchapa kibao Kitan na kumpiga marufuku kutojibu anavyojisikia. Hassan amejileta tena kwa Toke. Hassan ameshanogewa kwa Toke. Sasa anataka iwe rasmi, ampe talaka mke wake ili awe na Toke. Vitu anavyopewa na Toke hajawahi kupewa kabisa na mke wake. Toke hataki hivyo, hataki kukaa na mwanaume mmoja. Anachokitaka yeye, akijisikia kichupa kimejaa, anamuita mwanaume, anakuja anamsuuza, kisha kila mtu anakula zake. Sasa Christabel ameamua kulivalia njuga hili la Kitan kimya kimya, akatafuta mpelelezi afanye uchunguzi juu ya historia ya Diran. Huyo Diran mwenyewe sasa hivi yupo kwa Kitan, anajifanya anaomba msamaha na akiahidi kutorudia tena makosa yake. Kitan akamuelewa Diran, hao wakaenda kudinyana. Baada ya Chuku kumtafuna Christabel, akaanza kuleta tabia za wanaume wa Kinondoni, eti hataki kabisa kumtafuta dada wa watu. Hii ikawa inamuumiza moyo Christabel, akawa hana furaha akijiona ametumiwa na kutupwa. Baada ya siku kadhaa, Hassan hajarudi nyumbani. Toke akapokea simu kutoka kwa mke wa Hassan na kumtaka amwambie Hassan anachokifanya sio kitu kizuri, amemwacha mtoto anaumwa sana, amemkimbia mtoto, anataka uwepo wa baba yake. Hii ikamuuma sana Toke. Maumivu haya yakamfanya Toke amfukuze Hassan nyumbani kwake na kumpiga marufuku kutokuja kusogea tena hapa nyumbani kwake. Leo Kitan amekuja kumuona Christabel. Katika mazungumzo ya hapa na pale, Christabel akamwomba Kitan ajaribu kupeleka harusi mbele kidogo ili apate nafasi ya kumjua zaidi Diran. Kitan akamwona dada yake anamletea roho mbaya, akampa vichambo vyake, kisha huyo akaondoka zake. Upande wa pili, Viv anataka kuondoka, ameachoka mahusiano sugu. Siku zinazidi kusogea, Josh hajawahi hata kuongelea mambo ya ndoa. Josh akamtuliza Viv, wakati sahihi ukifika atamuoa tu. Angalau kwa kusikia ahadi hii, Viv akarudisha moyo nyuma, akamsamehe Josh. Leo mama ameandaa chakula cha jioni na amewakaribisha Diran pamoja na mama yake. Wakiwa wanakula mezani, Diran akamtaka Kitan amiminie juice. Kitan akamwambia Diran, juice iko mbele yako tu, imimine. Diran akaichukulia hii kama dharau, amedhalilishwa mbele za watu. Kitan akazuga anaenda jikoni mara moja. Diran naye akamfuata Kitan jikoni. Diran akamkaba Kitan kwa hasira. Poni ya Kitan ni Christabel. Christabel akayamwaga madudu yote kuwa baada ya kumtuma mpelelezi amchunguze Diran, ikagundulika kuwa kipindi cha nyuma Diran alishawahi kukumbwa na kesi ya kuua mwanamke aliyekuwa akiishi naye, ila akasamehewa kwa madai alikuwa anajilinda. Familia nzima kusikia hivyo wakatangaza hapa hakuna ndoa tena. Baada ya siku chache kupita, Chuku akarudi kwa Christabel na kumwomba radhi kwa kuwa kimya siku zote. Christabel akamsamehe mwamba. Leo ni birthday ya Christabel, familia nzima ikaalikwa. Chuku akitumia siku hii maalum ya Christabel kumuomba awe mke wake. Christabel akakubali. Kasimu mganga aliwahi kusema, usikurupukie ndoa, utarudi na talaka. Ndugu yangu, usitake kuoa ama kuolewa kwa kuwa kuna kishawishi kutoka kwa mzazi ama kwa watu wanaokuzunguka au mtu fulani kaoa ama kuolewa. Kitan aliitaka ndoa na hajaolewa. Christabel asiyekuwa na hata huo mpango wa ndoa ndiye Tuliza nafsi yako, muda wako utafika. Hii ni Evvy Movies, muda wako wa kusubscribe, like na share ndio huu hapa. Uwe na wakati ulio mwema.
Evvy Movies.